Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam chini ya Jaji Ndunguru, Kiwonde na Karema ilikusanyika kusikiliza kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye leo alikuwa akifanya mawasilisho yake ya mwisho au majibu yake ya mwisho kuhusiana na hoja ambazo za majibu ambazo zilikuwa zimewasilishwa na mawakili wa serikali. Na msingi wa mawasilisho yake ni kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Dar es Salaam maarufu ya pale Kisutu, yale yote ambayo aliyafanya kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 yalikuwa ni batili. Yeye kupelekwa pale katika mahakama hiyo na jamhuri kumpeleka pale wakati imemshika katika wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma tarehe 9 ile ya mwezi wa 4 ilikuwa ni makosa. Sheria iko wazi kabisa kwamba mahakama ya ukabidhi inatakiwa ni ile ambayo mshtakiwa alipokuwa ameshikwa. Unapokuwa umekamatwa katika wilaya fulani na kuna mahakama ya ukabidhi, kwamba ile mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi ile kwa ukamilifu wake, inayofanya majukumu ya ukabidhi ni mahakama ya pale ambako mtu amekamatwa na si katika mahakama ambako unafikiria kwamba kosa lilitendeka. Sasa mwenyekiti Tundu Lissu ameweza kuonyesha kabisa kwa marejeo ya sheria na maamuzi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa ambayo yameweza kuonyesha kabisa kwamba hilo ni swala ambalo halina ubishi. Limeweza kuwasilishwa pale na kuonyesha kwamba yale yote ambayo yalifanywa chini ya hakimu mfawidhi Kiswaga na yale aliyoleta hapa yote yalikuwa ni batili. Hiyo ndio hoja yake. Na ameweza kuonyesha kabisa kwamba majibu ya mawakili wa serikali katika hoja hizo yalikuwa kwa sehemu kubwa yanaunga mkono hoja yake. Na baada ya hapo ameomba kwamba sasa mahakama hii kwa kutumia mamlaka yake iweze kutamka kwamba yote yalifanyika kule yalikuwa ni batili na madhari ni batili, kwa kushikwa kwake kulikuwa ni batili, na kwa kuwa hapakuwa na kosa lolote kule Mbinga na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka hayo, yeye basi aachwe huru aweze kurudi nyumbani kwake na kuweza kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo angalau kesi hii najua kwamba itakuwa imetibu makosa mengi sana ambayo yanafanywa na waendesha mashtaka wa serikali kuhusiana na kesi za namna hiyo. Wanashika watu sehemu moja alafu wanaenda kuwapeleka sehemu nyingine wakitumia hata vifungu ambavyo sio vya vistahili vya sheria, wakitumia kesi ya ile sheria za mahakama za mahakimu wa kazi ambayo si sawa sawa. Lakini tunaiachia mahakama iweze kutoa uamuzi. Mahakama imesema itatoa uamuzi siku ya Jumatatu, maana yake hiyo ni tarehe 15 saa 3 asubuhi.